Kongamano la sita la vijana linalofahamika kama Youth Connect Africa linapokamilika, naibu wa rais Rigathi Gachagua amewahimiza vijana Afrika kutokuwa na mipaka kwa ubunifu wao. Akizungumza katika jumba la KICC, Gachagua aliwahimiza vijana kulainisha ubunifu wao na malengo ya taifa na kampuni mbalimbali ili kupata ufadhili utakaowawezesha kuimarisha biashara zao na kutupilia mbali uwepo wa mipaka. Sylvia Anyango na mengi.
Huku vijana wa Afrika wakihimizwa kukumbatia biashara na utangamano usio na mipaka katika kongamano la vijana la Connect ambalo liliandaliwa mjini Nairobi katika jumba la mkutano ya kimataifa KICC, mashirika yaliyofuzu ambayo yanaongozwa na vijana ili kutoa suluhu kwa matatizo ya jamii yalipewa tuzo kongamano hilo likikamilika.
As part of the strategies of securing funding, I urge you to align your innovations to areas of interest to partners and states. On the other hand, the conversation of this summit has pulled down the borders. Henceforth, take the conversation forward with your peers.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua katika hotuba yake aliwahimiza viongozi kuwa mstari wa mbele kwa ujenzi wa Afrika wenye ubunifu na uvumbuzi kwa kuwapiga jeki vijana ili kutimiza ndoto yao.
The challenges we face are vast and complex, from climate change and unemployment to poverty, inequality, among others. But within these challenges lies opportunities, opportunities for innovation, for entrepreneurship, and for social change.
Zaidi ya hayo, naibu wa rais alisisitiza umuhimu wa kuwahusisha vijana kwa vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kwa kudumisha amani kati ya jamii tofauti Afrika. Aidha, kutamatika kwa kongamano hilo kunatarajiwa kuwa mwanzo wa vijana kuwa mabingwa wa kutengeneza ajira Afrika, kuhusishwa kwa uongozi na uundaji wa sheria.
We want to see action. And so among the things we have agreed on is that the innovations that have emerged out of this gathering will be progressed to businesses and entrepreneurship to offer jobs and opportunities for youth across this continent.
Haya yanaambatana na matakwa ya Rais William Ruto ya Afrika kubatilisha matumizi ya hati ya usafiri wa visa baina ya nchi za Afrika ili kuruhusu usafiri kuja Kenya bila visa, katika hatua inayotarajiwa kuimarisha utangamano, hivyo kurahisisha biashara baina ya Kenya na nchi za Afrika. Anyango Sylvia, Runinga.